Kocha Miloud Hamdi, head kocha wa klabu ya Young Africans, amekoma na ame enjoy na amefurahi na kitu ambacho alikionyesha Jonathan Ikangalombo kunako mechi ya Pamba Jiji dhidi ya Young Africans. Nini kinaendelea kunako update hii? Basi ni kusihi kwamba endelea kufuatana nasi, taarifa kamili tunaendelea kuipata hapa hapa HNT Media, uone na usikie mwenyewe nini alichokizungumza Miloud Hamdi, head coach wa klabu ya Young Africans, kuelekea kwa mchezaji Jonathan Ikangalombo ambaye alikuwa anatajwa sana na kutokatika kunako midomo ya mashabiki wa klabu ya Young Africans. Ikanga Speed, nini alichokifanya na nini kinaongeleka juu yake? Basi taarifa zote utazipata hapa hapa HNT Media. Kwa wewe ambaye hujasubscribe, basi nikwambie kwamba umeshakwisha kupitwa na taarifa nyingi sana. Hebu hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usahau kutana na notification, maana kwa kufanya hivyo kutakufanya wewe uwe wa kwanza kupata taarifa zetu ukiwa sehemu yoyote ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Utaendelea kupata update hizi hapa za michezo ambazo zinakujia kila siku kila wakati kunako anga la michezo hapa Tanzania. Jonathan Ikangalombo alipata kuingia kunako game ya Pamba Jiji dhidi ya Young Africans na kuonyesha makubwa ambayo huenda ataonyesha makubwa zaidi kunako game ya Simba na Yanga. Unaambiwa kwamba Jonathan Ikangalombo Ikanga Speed huenda katika game ya Simba na Yanga akacheza dakika zote 90 kutokana na kwamba ni silaha moja ambayo ilikuwa imetunzwa na Miloud Hamdi kuelekea game hiyo ya derby ambayo itakutanisha Simba na Yanga. Jonathan Ikangalombo aliweza kucheza kunako mechi ya Pamba Jiji dhidi ya Young Africans na kusababisha bao la pili kunako game hiyo ambapo aliweza kucheza pasi ya kwanza kwa Max Prince Nzengeli, lakini pia Max Nzengeli akaweza kushusha cross ambayo ilimkuta Aziz Ki na msitu wa mabeki wa klabu ya Pamba Jiji, lakini aliwapita na kuhakikisha anauzamisha kunako nyavu mpira ambao uliuandikia Young Africans bao la pili, lakini ni bao la kwanza la Stephane Aziz Ki kunako mchezo huo ambao ulitamatika kwa Young Africans kuibuka na ushindi wa mabao matatu, mabao yakifungwa na Isaac Shadrack Boka Bendeme ambaye aliweza kufunga bao la mpira uliokufa, lakini pia mabao mawili yakifungwa na Stephane Aziz Ki kunako kipindi cha pili, na kwa nukta hiyo Young Africans wakaibuka na ushindi wa mabao 3-0, mabao ambayo yakiwafanya Young Africans waendelee kujikita kileleni katika uongozi wa kufunga mabao mengi zaidi kunako ligi ya NBC Premier League. Ikumbuke kwamba Young Africans ni timu pekee ambayo mpaka sasa imeshakwisha kufunga mabao mengi ikiwa ugenini, lakini pia na nyumbani. Mechi ya dabi ya Kariakoo Simba na Yanga ndo next match. Mpaka sasa Young Africans wana siku 7 za kujiandaa sambamba na Simba Sports Club ambao pia wametoka kwisha kucheza mchezo wao ambao uliokutanisha Simba Sports Club na Coastal Union, mchezo ambao ulimalizika kwa Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa mabao 3 yakifungwa na Steven Desse Mukwala akiondoka na hat-trick katika mchezo huo kwa mara ya kwanza. Asi hapa update nimekuletea ili uweze kujua nini kinachozungumzwa na Miloud Hamdi kuelekea mchezo huo wa dabi, na Ikangalombo akiwa kama mchezaji anayetazamwa kufanya makubwa kunako mechi hiyo. Ikumbuke kwamba mpaka sasa Miloud Hamdi alikuwa amebakisha mchezaji huyo moja kumtumia kunako kikosi hiko cha Young Africans, lakini zaidi sana watu wana kupitia comment ambazo tumezipata watu wanauliza sana maswali kwamba je, mchezo huo Chama Clatous Mwamba Lusaka atacheza, na kama atacheza basi huenda ataibuka na bao kunako mechi hiyo. Ikumbuke kwamba hiyo mechi itakuwa ya kisasi kwa upande wa Clatous Chota Chama kwa sababu atawaadhibu waajiri wake wa zamani ambao wamempa ufalme wa soka la Tanzania. Hizo zilikuwa ni comment za waja hapa kunako YouTube yetu ambao waliweza kucomment kunako update zilizopita juu ya hiki ambacho kinaendelea hivi sasa. Miloud Hamdi, head coach wa Young Africans, aliweza kuzungumzia juu ya uwepo wa Jonathan Ikangalombo kunako kikosi chake. Sasa ameshakwisha kuwa fiti na hamna kisingizio tena kuhusiana na fitness yake iko vizuri na imepanda, iko sawa kabisa na iko top.
Kwa hiyo ni wakati wake kuonyesha alichonacho kunako macho ya mashabiki wa klabu ya Young Africans. Lakini pia kitu alichokizungumza zaidi Miloud Hamdi aliweza kusema kwamba kwa uwezo alionao Jonathan Ikangalombo na aliouonyesha, yani hata robo yake haijafika. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Jonathan Ikangalombo ni mchezaji ambaye ana kitu na ana kitu kikubwa sana anahitaji kukionyesha kunako dimba, na atakionyesha dimba gani? Ni hapo kwa Mkapa. Na mechi gani? Ni mechi ya dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga. Bana, ni kukaribishe tu kwa wewe uwe karibu na beti hizi, kwa sababu tunakuletea kila unachostahili kunako game hii, kunako dabi hii ambayo itachezwa March 8 hapo kunako uwanja wa Benjamin Mkapa, na matokeo yote utaendelea kuyapata hapa hapa HNT Media. Kwa hiyo nikusihi tu kwamba endelea kubaki nasi katika update zijazo ili uweze kujua ni nini kinaendelea kunako mechi hiyo ya dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga. Lakini si hivyo tu, kuelekea hamasa ambazo zinafanywa na maafisa habari wa vilabu vyote hivi viwili. Kwa upande wa Young Africans, tunamzungumzia Ali Shabani Kamwe ambaye anahakikisha kwamba anaendeleza hamasa yake, lakini mpaka sasa yuko mkoani Mara ambapo zoezi linaloendelea ni kuhamasisha mashabiki wa klabu ya Young Africans wajiandikishe na wawe wanachama kwa kuwa na kadi zao kabisa, ili waweze kuonekana kama ni wanachama ambao wenye kadi za Young Africans. Moja kati ya vibe kubwa kabisa ambayo alienda kulipokea huko kunako mkoa wa Mara, Musoma, ambapo alienda kuhakikisha anakamilisha hilo zoezi na uhamasishaji wa game ya Simba na Yanga katika kunako dabi ya Kariakoo. Basi ndo kitu pekee ambacho kinafanyika kunako wakati huu hapa. Lakini si hivyo tu, tulisikia mmoja kati ya mazungumzo ambayo aliyafanya rais wa klabu hiyo ya Young Africans, Engineer Hersi Said kuelekea kwa mchezo huo. Pia aliweza kuzungumza kwamba ni mchezo kwa kipekee anauona kama ni mchezo ambao utatoa taswira kwa vilabu vyote viwili, nani ataendelea na kufukuzia ubingwa wake. Lakini kwa upande wake yeye alisema kwamba bado wana nafasi ya kutetea ubingwa wao ambao wana utetea mpaka sasa wakiwa juu ya Simba Sports Club ambaye ni mpinzani wake wa karibu kuelekea kunako mbio hizo za ubingwa wa NBC Premier League. Lakini si hivyo tu, alizidi kwa kuzungumza kwamba Clement Mzize anamuona ni mchezaji ambaye ni top scorer kunako kikosi cha Young Africans, lakini pia ni top scorer wa ligi. Lakini pia kwa upande wa Pacome Zouzoua anamuona kama ni MVP kunako ligi yetu ya Tanzania. Bana, hayo yalikuwa ni maneno ya Engineer Hersi Said kunako interview ambayo tuliweza kufanya naye na kuzungumzia baadhi ya kikosi chake na wachezaji wake na mikataba yao. Hakuweka wazi kwamba ni mkataba wa mchezaji gani unaelekea kutamatika na wala hakuweka wazi ni mchezaji gani ataondoka kunako klabu ya Young Africans, lakini alichokizungumza ni kwamba anawaona wachezaji wake wakifanya makubwa zaidi kunako klabu hiyo ya Young Africans. Lakini pia kwa upande wa Digital Keeper, nambari moja wa klabu ya Young Africans, alichokizungumza Engineer Hersi Said ni kwamba ataendelea kuwepo mpaka msimu unaokwisha, msimu ujao atakuwepo kunako kikosi hiko cha Young Africans, kwa sababu kulikuwepo tayari kuna minong'ono za kwamba huenda mchezaji huyu akatimka kunako klabu hiyo ya Young Africans na kwenda kutafuta changamoto nyingine, kwa sababu Bisogie huenda akajiunga na klabu ya Young Africans kutokea huko Singida ambako anaitumikia klabu hiyo, na huenda akaja akachukua mikoba ya Djigui Diarra ambaye anatajwa kuondoka klabuni hapo. Bana, hizi hapa zilikuwa ni taarifa muhimu sana kwa wewe mwanafamilia wa HNT Media, nikasema nikuletee ili uweze kujua ni nini kinaendelea kunako anga la mchezo hasa hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Na langu jina ni Leo, endelea kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii, na hii hapa ni HNT Media. Bye bye.